Mambo hayo tumeona baadhi ya maeneo leo kumekuwa na baadhi ya kelele, unakuta mwananchi anaomba achimbiwe kisima, Ameshafanyiwa tafiti, maji yanachimbwa, hakuna maji, hela imekwenda. Lakini tujiulize, je, kazi hii inofanywa inafanywa na mtaalamu husika? Katika maeneo mengi zinategemea maji chini ya ardhi, yani visima virefu ambavyo tafiti zake zimefanywa na wajiolojia. Kumekuwepo na changamoto ya kuchimba visima lakini maji hayapatikani, yani dry borehole. Hapa natoa rai kwenu wanajiolojia kuwekeza katika teknolojia za kisasa za kufanya utafiti wa maji chini ya ardhi ili kupunguza ama kuondoa kabisa changamoto ya dry borehole. Tunataka visima vyenye maji ya kutosha na salama kwa matumizi ya wananchi. Kwa kufanya hivyo, malengo ya serikali ya kuwapatia wananchi maji waishio mijini kwa asilimia 95 na asilimia 85 vijijini ifikapo mwaka 2025 yatafikiwa. Na hapa nizungumze kwamba wanahidrolojia lazima muwe referral katika nchi yetu, lazima muwe kimbilio. Tumeona wakati mwingine serikali inatamani kufanya jambo fulani, lakini tumekuwa na changamoto ya tafiti. Kusimama kwenu kama wanahidrolojia, serikali itakuwa kimbilio. Na imani kazi hii mnaiweza, tena mnaiweza sana, lakini kama ninavyozungumza, lazima tukubali kusimama pamoja ili kuhakikisha kwamba tunafanikisha malengo hayo.